Inasababishwa na virusi. Lakini pia pombe, matumizi mabaya ya pombe yanaweza yakapelekea kudhuru ini, kwa maana kuleta madhara kadhaa, pamoja pia na makovu na pengine kufanya hilo ini lisiweze kufanya kazi, ukahitaji matibabu ya kubadilishiwa ini pale ambapo inawezekana. Kwa hivyo tunaendelea kama wizara kuhakikisha kwamba tunatoa elimu na tutaendelea kutoa elimu pamoja na hamasa ya watu kuto kutumia pombe kupita kiasi.
Bado kuna asilimia na misi.
Na naomba nitumie nafasi hii kwa asa vijana lakini na watu wengine wote kuhakikisha kwamba hawatumii pombe kuzidi kiwango. Na pombe pia kuzidi kiwango sio kwa maana kwa mfano unywe tu mara moja kwa wiki, lakini ukanywa nyingi sana, hiyo pia si nzuri. Lakini pia unatakiwa uache siku hadi siku kati ya siku ulizokunywa pombe na nyingi.
Kuna mengine yale.
Kwa mfano ukinywa pombe leo, kesho basi uache ili uipe nafasi ini yako liweze ku recover. Maana tunasema pia pombe ni aina mojawapo ya dawa.
Kwa sababu ni aina ya magonjwa 10,
Kwa hivyo unalichosha ini lako ukinywa pombe nyingi. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi na kutoa elimu ili watu waweze kuweza kutumia pombe kwa kiasi. Lingine ambalo Mheshimiwa Waziri lilikuja ambalo linahitaji labda kutolea ufafanuzi kwa kitaalamu lilikuwa linahusu PF3 na utoaji wa huduma. Maelekezo ni kwamba mteja yoyote au mgonjwa yoyote anayefika kituo cha huduma hapaswi kudaiwa PF3 kabla ya kutolewa huduma. Akiwa amekuja na PF3 sawa, lakini anatakiwa apewe huduma, alafu hiyo PF3 itafuatwa baadaye.
Mmoja alisema gharama unywaji maswali. Tunaweza leo hatuna
Na hili jambo pia limetokea katika tume ile ya haki za jinai na linaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo cha kwanza, maelekezo ni kwamba watoa huduma wote wanapaswa kutoa huduma bila kuulizia PF3. Lakini PF3 pia inamsaidia yule mteja mgonjwa kupata haki yake. Kwa hiyo katika mojawapo ya mikakati ambayo tuko nayo ni kuweka, ukisema uweke polisi kila kituo, tuna vituo 9,000 nchi hii. Sasa kuwekwa na polisi wakati wote masaa 24 inaweza pengine ikawa changamoto, lakini tunaona tuna mkakati wa kuweka dawati moja kwa maana ya kutumia matumizi ya tehama ili PF3 iwepo katika mifumo ya kutolea huduma ya hospitali. Na hapa kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, tunaenda kwenye matumizi sahihi au matumizi zaidi ya tehama. Kwa hiyo tutaweza kupatikana hizi PF3, na sio PF3 tu, lakini tuna mkakati wa kuweka dirisha moja kwenye institution au taasisi zote za utoaji wa haki jinai. Lingine lilikuwa kuhusu maabara, changamoto za maabara. Changamoto ya maabara kubwa tulionayo sasa hivi ni upatikanaji wa vitendanishi. Hilo ndio changamoto kubwa, kwa maana ya kwamba vitendanishi vinakuwa havipatikani kwa wakati, na kwa kweli hili ndio eneo ambalo tunapaswa kulifanyia kazi.
Maabara tunapima nini na nini? Maabara mnapima nini? Maabara mkojo.
Kwa hivi sasa tulipo, tunarudishwa chini kwenye dawa na vitendanishi, kwa sababu vitendanishi ndio tuko chini. Kwa kweli tuko 9% ya upatikanaji katika ngazi tofauti tofauti.
Hiyo ingine inaitwaje?
Kwa hivyo hili tunalifanyia kazi kwanza kuhakikisha kwamba kuna mashine za aina chache ili kuweza kudhibiti vitendanishi. Kwa hiyo hili ndo ni mkakati wetu wa mwaka huu kuhakikisha kwamba vitendanishi vinapatikana katika maabara.
Vipimo vya maabara mnapima nini na nini?
Lakini la pili ni kuwepo kwa miongozo ya utoaji huduma au ubora wa huduma. Kwa hiyo tunaziita SOPs. Hizi zitatoka mwaka huu kuhakikisha kwamba kuanzia tunapochukua sampuli toka ni damu au ni choo au ni mate au makohozi mpaka pale majibu yanapotokea, ni nini kinachotakiwa kufanyika.
Yes.
Kwa hiyo kuanzia uchukuaji mpaka kutoa taarifa au report writing ya majibu yale ya mgonjwa, ni nini kinahitajika. Na hapa tutawabana kwa kweli, tuna hii SOP, kwa hiyo tunahakikisha kwamba pamoja na SOP tulizonazo na kuzigawa, lakini tutahakikisha tunafanya ufuatiliaji wa karibu kuhakikisha watu wanafuata hizo SOP.
Nikwambie.
La nne lililoulizwa ni kuhusu, liliulizwa nadhani na Daniel, John Daniel, masuala ya infections za njia ya hewa kwa watoto, upper respiratory tract infections.
Kwa watoto.
90% ya infections za upper respiratory za mfumo wa hewa ni zinatokana na virusi. Na maambukizi haya yanawapata zaidi watoto wadogo na wazee, kwa sababu watoto wadogo kinga yao ya mwili ndio inaendelea kujengeka na virusi viko kwenye hewa. Kwa hiyo kinga ya mwili inaendelea kujengeka, kwa hiyo wale wana chance kubwa ya kupata maambukizi haya. Na tunaona hilo pia kwa wazee ambayo immunity yao pia au kinga ya mwili nayo inashuka. Kwa hivyo haya ni maambukizi yaliyoko kwenye hewa, na wale ambao wana kinga dhaifu ndio huwa wanapata. Na tunaona haya maambukizi yanakuwa yana season kwa sababu ya hali ya hewa.
Ndio, jibu la UTI.
Kuna kipindi fulani haya maambukizi au virusi hivi vinakuwa vingi ndani kwenye mzunguko wa hewa kuliko kipindi kingine, kama ambavyo tunaona kipindi cha Novemba mpaka Disemba na January tunakuwaga kidogo na muongezeko wa magonjwa ya mfumo wa hewa, hata COVID au influenza na magonjwa ya pneumonia.
UTI?
Okay. Swala la UTI sasa litakuwa pale kwenye SOP.
Yes.
Ndio tumeweka SOP kwamba kwanza niseme maambukizi ya njia ya mkojo, tuseme urinary tract infections, huwezi kusema kwa kipimo cha haraka, hutaweza, ila unaweza kupata, inawezekana ana maambukizi ya UTI kwa maana ya dalili alizopresent mgonjwa, lakini pia kile kipimo cha haraka, lakini unatakiwa uoteshe, useme ndio nadhani ana UTI, ngoja nikaoteshe maabara.
UTI.
Na kuotesha si chini ya masaa 24, sawa, mpaka 48.
Magonjwa maalum watoto wenye magonjwa.
Ukishaotesha unapanda tena kuhakikisha kwamba ni dawa gani inatibu hiki kimelea kilichoota. Kinatumia tena masaa 24 hadi masaa 48. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba kweli hizi UTI zimekuwa laboratory confirmed au zimekuwa
Kiswahili tumalizie hapo. Zimethibitishwa kimaabara.
zimethibitishwa na maabara.
Na hilo ndio kwa tulisisitize tena sehemu.
Naomba nisisitize tena, niwatake wataalamu wa maabara wote pamoja na madaktari na matabibu wote kuhakikisha kwamba wanapotoa dawa kutibu magonjwa ya mfumo wa mkojo kwa maana ya UTI, wahakikishe kwamba wana majibu ya kimaabara kuthibitisha, moja, ni kimelea gani, mbili, ni dawa gani inatibu kimelea hicho.
Yes. Yes.
Hii tu si kwamba itapunguza kutoa dawa kwa watu ambazo zina madhara. Tunaona madhara, watu wanapata madhara tofauti tofauti kutokana na dawa, lakini pia itatupunguzia lile tatizo lingine ambalo tunalizungumza kila wakati la usugu wa vimelea dhidi ya antibiotiki, ambayo kwa kweli ni changamoto kubwa kidunia kwa sasa. Nadhani hayo yalikuwa ndiyo ninapaswa
La majengo kwa ajili ya maalum ya watoto wenye magonjwa maalum.
Aha.
Umejibu hili?
Sijalijibu. Labda hilo la
La TBC. Kwani yani hatuoni umuhimu wa kujenga majengo maalum kwa ajili ya watoto wenye magonjwa maalum, rare disease.
okay. Sasa kwenye
Yes.
naomba urudie.
Naomba nirudie, asante kwa nafasi. Ni magonjwa adimu.
Adi.
Wizara ya Elimu ili katika mapitio ya sera yake, sasa hivi mwalimu anaweza kumpata mwanafunzi nyumbani na kumfundisha. Sasa mimi nilikuwa naomba majibu kutoka kwenu kuhusiana na kujenga Watambua kitakwimu madaktari bingwa, na pia hapo hapo ni ombi maalum, wanapokuwa katika
Umesema vizuri, wako wangapi? Ni rare disease.
Nadhani ile kwanza tunaanza kabla kufanya
foleni wapewe kipaumbele, wasipangwe nafasi.
Tulifanyie sadaka.
Asante sana mwandishi Atanisa, nakushukuru.
Atanisi.
Naomba tulipokee hilo. La kwanza tutaanza kwanza na watoto wachanga kuwabainisha yale matatizo. Mheshimiwa Waziri alishalitolea tamko wakati fulani, kwa mfano yale magonjwa kwa mfano ya sickle cell, hemophilia na rare disease, kufanya screening wanapozaliwa. Hilo ndo la kwanza, na tena kutengeneza sasa ufuatiliaji au database ambayo itawatambua na kuwawekea mifumo ya utoaji huduma.
Sawa. Haya.
La mwisho la malaria, labda chanjo ya malaria. Chanjo ile ya malaria ameliongelea Dr. Makwani, naomba niongezee. Kwa dawa yoyote au chanjo kuingia nchini kuna taratibu za nchi. Taratibu ya kwanza ni hiyo dawa lazima isajiliwe na mamlaka ya dawa na vifaa tiba kwa maana ya TMDA. Mpaka wiki mbili zilizopita, watengenezaji wa chanjo hii bado walikuwa hawajaisajili. Kwa hiyo tunaendelea kuwasiliana nao ili waweze kutuma zile information zao ili tuweze kuisajili, na hivyo ikishakuwa imesajiliwa kuendelea kuitumia pale ambapo pana mahitaji. Asante sana Mheshimiwa Waziri.